Karibu tena kwenye Grieving 101 Tanzania, hapa ambapo ni sehemu salama kabisa ambayo tunaweza kuzungumza kuhusu safari ya majonzi ambayo mara nyingi tunaweza kupitia. Na sisi kama binadamu kupita kwenye safari hii ya majonzi ni kitu ambacho naweza kusema kwamba hakiepukiki, lakini kwa kupitia Grieving 101 tutasafiri pamoja na kuweza kupona pamoja. Mimi naitwa Hilda Ngaja na leo nataka tuzungumzie kuhusu swala ambalo linawagusa watu wengi sana, na swala hili ni lile la kupata msiba wa ghafla, kufiwa kwa ghafla, kifo ambacho mara nyingi unakuwa haujakitegemea, haukujiandaa wala yani hukuwa na wazo kabisa kwamba hicho kitu kinaweza kutokea. Inakuwa ni kama kitu kinapita kama radi na tayari hicho kitu kimeshatokea na maisha ni lazima yaendelee. So hii inaweza kutokea kwa ndugu, kwa rafiki, kwa mwenza, kwa mtoto yoyote, lakini ni kitu ambacho kinapita ghafla na unajikuta tayari umeshapoteza mtu. So leo tunakwenda kuangazia kwa nini sudden loss ni ngumu, kwa nini kupoteza mtu kwa ghafla ni ngumu, na kwa kawaida ni nini hasa kinatokea ndani ya nafsi ya mtu na ni namna gani ambavyo sasa tunaweza kutoka na kushughulikia pamoja hilo swala zima ambalo naweza kusema ni la sudden death, yani kifo cha ghafla. Imagine umekaa tu umelala asubuhi, unapigiwa simu, unaambiwa mtoto wako amefariki, unaambiwa mwenza wako amefariki, unaambiwa ndugu yako amefariki. Ghafla kitu kama hicho kimepotea. Kwa kawaida grief huja baada ya kupoteza mtu au kitu chenye thamani sana kwetu au chenye maana kubwa sana kwetu. Kwa hiyo kumbuka kwamba mpaka unafikia katika hiyo hatua ya kusema kwamba sasa hivi nina grief, ujue kwamba hicho kitu kina thamani kubwa sana. Lakini kuna utofauti mkubwa pia kati ya kupoteza taratibu, yani kwa mfano ni mgonjwa, hata awe ni mtoto, awe ni ndugu, awe ni nini, of course maumivu yatakuwepo, lakini umemuuguza muda mrefu, mwaka, miaka, umemuuguza miezi, siku, yani ukiangalia madaktari wanakwambia labda chances ni ndogo, chances ni ndogo, unakuwa na nafasi ya kujiandaa na unaweza kuwa na maandalizi, ukaanza kutafuta watu wa kuongea na wewe kabisa, madaktari watakusaidia, wanaweza kukuunganisha na wataalamu. Lakini sasa inavyotokea ile sudden death, kile kifo cha haraka, aisee, kinakuja na shock, kinakuja na mshituko wa ghafla. Unakuta mtu umeondoka dakika moja, dakika moja ameenda dukani, unaambiwa amegongwa na gari amefariki. Dakika moja alikuwa anakunywa maji, unaambiwa amepaliwa amefariki. Dakika moja unaondoka umemwacha amelala, unapigiwa simu, unakuta unaambiwa huyo mtu amefariki. Sasa hapo hayo matukio hayo ndio ambapo yanatupa sisi denial kubwa sana, na mtu unaweza hata ukasema haiwezekani, hii ni ndoto, sio kweli, mnanidanganya, yani ataamka. Kwa hiyo hiyo denial unaweza unakuwa nayo, na denial hii inaweza kuchukua muda mrefu zaidi, tofauti na ile denial ya mtu ambaye ulimuuguza muda mrefu au ulishaona kabisa yani hapa hakuna dalili ya kupona. So kwa waliopoteza watu wao ghafla kuliko yani inaweza ikakaa muda mrefu zaidi kuliko yule ambaye ameshajua au ameshauguza kwa muda mrefu. Kumbuka tu unatazama Grieving 101 Tanzania. Tuangalie sasa dalili za mtu ambaye ana grief, amekwama kwenye denial au kwenye grief ya kupoteza mtu kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, huyu mtu anakuwa na shock na denial, yani ule moyo wake unakataa kuamini kwamba hiki kilichotokea ni kweli, kwamba hichi kitu kimetokea. Kwa hiyo atakataa, yani unaweza kumwambia, atakwambia hapana, siwezi kwenda huko, haiwezekani, hawezi kufa na kitu cha namna hiyo. Lakini kitu cha pili ni guilty. Mtu anaweza kusema yani, ningejua, Kama ningeweza, ningemsikiliza, nisingemtuma, nisingepiga simu, ningefanya, nisingemwambia. Saa nyingine labda mtu ulimpa taarifa, unakuja kukuta ghafla amepata shock, amepata stress, pressure, amefariki ghafla. Kwa hiyo hiyo guilty mtu unakuwa nayo. Kwa nini alienda kufanya hiyo kazi? Kwa nini nilimruhusu aende? Kwa nini alitumia usafiri huo? Hayo yote ni mambo ambayo unakuta mtu anakuwa nayo. Lakini kitu cha tatu, anakuwa na hasira. Anakuwa na hasira kwa Mungu. Kama unakumbuka kwenye episodi iliyopita wakati tunazongelea hizi hatua za grieving, mtu anaweza akawa na hasira kwa Mungu, anaweza kuwa na hasira na madaktari, anaweza kuwa na hasira na ndugu zake. Kwa nini hamkumwaisha kumpeleka hospitali? Kwa nini mlipeleka hospitali ile? Kwa nini hamkumpa hiki? Kuna first aid hapa ndani, kwa nini hamkuitumia? Huyu mtu anakuwa na hasira, anakuwa na hasira hata kwa marehemu mwenyewe. Kwa nini hakuwa mwangalifu? Kwa nini hakusema kama aliona anazidiwa? Kwa nini hakupiga simu? Kwa hiyo anaweza akachukia wanaomzunguka, akajichukia yeye mwenyewe, lakini akajikuta hata marehemu pia anamchukia kwa sababu anahisi kwamba amemfanyia kitu ambacho sio sawa, na anajiona kabisa kwamba hakutendewa haki na huyo marehemu ambaye amefariki. Lakini kitu cha nne, anaweza kupata tunasema numbness. Yani numbness ni ile unakuwa kama umefunduka kwenye blanketi hivi, huna hisia kabisa. Watu wanaweza wakawa wanalia, wewe unasema nataka kujipamba, nataka makeup, nitavaa nguo gani, sijui nitafanya nini. Kwa hiyo wakati wengine wanaomboleza, wewe umekataa, yani umekuwa numb na hauwezi kuonyesha hisia. Watu hawaelewi huyu amehuzunika, yupo kawaida. Unaweza ukawa ndo unafuatilia mahitaji ya msiba, unafuatilia nini, unaweza mwingine anakuwa anakaa kimya. Watu wanasema tukimwambia atashtuka, alafu unamwambia, unamwona tu yuko kawaida, anaendelea yani hivyo, asanteni, watu wanakuja, anaweza hata akawa anapiga story na watu pale kwenye msiba. Huwezi kujua huyu mtu anajisikiaje. Na kitu kingine, mtu huyu anapata anxiety au na hofu, anaogopa mambo mabaya. Yani akisikia hata mlango unapigwa kwa nguvu, mlango umejifunga, anashtuka. Akiona mtu kadondoka hivyo, akisikia gari imepiga honi kwa nguvu, anashtuka kama huyo mtu wake amefariki kwa ajali. Akiona hapo kuna sehemu labda kuna slope, mtu anaweza kuteleza, anaogopa, anaishi kwa wasiwasi, anakuwa muoga, especially kwenye yale mazingira ambayo huyo mtu wake alifia hapo. Kama ni ajali kwa kuteleza, yani atakuwa anaogopa, anaogopa kwenda bafuni kama alidondoka bafuni, anaogopa kusafiri na basi, kama ilikuwa ni ajali, yani anakuwa anahisi, anaonyesha na hizo dalili. So kuna ishara ambazo ni lazima uone kwamba hizi zinampeleka mtu pabaya au hizi zinanipeleka mimi kubaya, hasa linapokuja swala la grieving wakati mtu amepoteza yule mtu wake kwa ghafla. Kuna wakati grief ya ghafla inaweza ikawa nzito mno, inaweza ikawa nzito, na kuna watu inakuwaga ni ngumu kutoka hapo. Wataishi, maisha yataendelea, lakini hatoki kwenye ile. Ni kweli si kwamba misiba eti unasahau kabisa au hauhuzuniki kabisa, hapana. Lakini level ya grieving ya mtu ambaye amefiwa kwa ghafla inaweza ikachukua muda mrefu zaidi na inaweza ikawa ni nzito sana kutoka. Mtu anaweza kukataa kabisa kuzungumza juu ya kile kitu ambacho kimetokea. Anaweza akakatalia akakataa kabisa, hata kama watu wanaenda, wataalamu wanataka kuongea naye, anakataa. Huyu mtu anaweza kuwa anajitenga, anaweza tu anaendelea, anakuja ofisini kama kawaida, anafanya kazi yake kama kawaida, lakini kama alikuwa ni mtu wa kujichanganya, kula na wenzake, utamkuta yuko peke yake, anakaa mwenyewe, anajifungia ndani, anafanya vitu ambavyo vilikuwa si tabia yake. Kwa hiyo tabia yake unakuta inabadilika moja kwa moja. Wengine wanaingia hata kwenye tabia hatarishi, kwa mfano kutumia madawa ya kulevya, kutumia pombe kupita kiasi, kubadilisha wapenzi, kuwa na tabia alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa mpenzi mmoja, unakuta leo ana kijana huyu, leo ana dada huyu, kesho ana huyu, ana huyu. Kwa hiyo unajikuta anaingia kwenye hizo tabia hatarishi. Na wengine wanaweza kuonyesha dalili au wanaweza kuongea kauli ambazo kujiua. Kwa hiyo kama unaona mtu ana dalili kama hizi, baada ya kupata tukio la namna hiyo, ni jua kwamba anahitaji msaada wa haraka.
Jua kwamba anahitaji kuwa na watu wa karibu wa kuweza kumsupport. Huyu mtu hatakiwi kukaa peke yake. Huyu mtu anatakiwa kuwa na watu ambao mara nyingi watakuwa karibu naye kwa kumtupigia simu, kumjulia hali, kumtembelea mara kwa mara, ili basi watu waweze kuzishughulikia hizo dalili zake. Bila kusahau, tuna nafasi pia ya kuwahusisha wataalamu wa saikolojia ili waweze kuongea na hawa watu, waweze kuwasaidia, watoe grieving zao, watoe mawazo ya mawasiwasi yao, watoe kile kitu ambacho kiko ndani ili waweze kuvuka katika hiyo safari ya grieving, waweze kuendelea na maisha huku wakikumbuka wapendwa wao katika vitu ambavyo wanaweza kuvikumbuka na vikawapa moyo. Hapa ni wakati wa kutumia viongozi wa dini, hapa ni wakati wa kutumia wanasaikolojia, hapa ni wakati wa kutumia ndugu, jamaa, marafiki kuweza kumsaidia mwenzenu ambaye amefikia katika hii au mwenzetu aweze kutoka. Au hata kama ni sisi, ukijiona umefika, una hizo dalili, unaona kabisa una hizo hasira, una hizo majuto, unajitenga tenga, anza kufikiria namna ambayo unaweza kutafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia. Kumbuka hii ni Grieving 101. Kuna njia ambazo tukiona mwenzetu anapitia hii ni tunatakiwa kumsaidia. Kumbuka ukiwa katika hiyo hali, hujioni kama uko katika hiyo hali. Unaweza ukajiona kwamba nipo katika hali ya kawaida, ni kitu cha kawaida, lakini hivi ni vitu ambavyo tunaweza kumsaidia. Kitu cha kwanza, presence is powerful. Kuwepo kwenye maisha ya huyo mtu. Usiseme kwamba mwenyewe ana hasira, mwenyewe siku hizi amekuwa mlevi, mwenyewe hataki kujishirikisha na watu. Tuwepo katika maisha yao. Usijilazimishe kusema maneno makubwa wakati ukiwa naye karibu. Sometimes unaweza tu ukakaa ukawa hapo, kama ni umemtembelea nyumbani, hataki kuongea na mtu, na wewe kaa kimya, kuwepo, pika chakula, kuleni, kama hataki kuongelea kwa sababu unajua vitu hataki, lakini uwepo, tengeneza, mnaweza mkawa labda mnaangalia let's say TV, mnaangalia nini, unaweza ukatengeneza hobi zile ambazo alikuwa anazipenda zamani, taratibu taratibu, lakini kuwepo. Huyu mtu asiachwe akabaki peke yake. Kwa hiyo kama mnapeana zamu, alikuwa na marafiki sita, mnajuana, mnaambiana kabisa kwamba hebu tupeane zamu ya kutembelea, tupeane zamu, labda leo nitaenda mimi kulala naye, kesho utaenda wewe, kesho kutwa wewe, ili tuweze kumtoa mwenzetu katika hiyo grieving ambayo yuko nayo. Lakini kitu cha pili, to allow zile emotions, tuziruhusu zile hisia zake. Mruhusu aulize maswali, mruhusu hata kama akiwa ni maswali ya kujirudia rudia. Unakumbuka sijui nini nini, una hivi uliona sijui ilikuwa, muache aulize maswali na umjibu hayo maswali, umjibu katika namna ambayo unamsapoti ili aweze kutoka hapo. Akiuliza swali unaona kama linamrudisha nyuma, mjibu katika namna ambayo unampeleka mbele katika kutibu hisia zake. Kwa hiyo muache aulize maswali, mruhusu alie. Akitaka kulia tusianze kusema unajua umeshalia sana, ni mwaka sasa, ni mwezi sasa, ni wiki sasa. Hapana, anatamani kulia, muache alie, muache alie, atoe uchungu wake kwa kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Na wakati akilia, endelea kumpa moyo na kumuonyesha kwamba lipo tumaini. Tumia hata vifungu vya dini, Biblia, msahafu, kuna kitu zinasema kuhusu matumaini yetu na wale wenzetu ambao wamefariki, wanakwenda wapi. Muonyeshe uzuri wa huko alikokwenda, onyesha vitu vizuri ambavyo ametuachia huku duniani. Ameacha urafiki mzuri, ameacha undugu mzuri, ameacha nini. Ruhusu, mruhusu akasirike. Akikasirika sio yeye anapita huku na wewe unapita huku. Wewe jaribu kuwa mpole, kwa sababu trust me, hicho ni kipindi. Tunapozidi kuwapa sapoti, hizo hasira zitapungua, hizo hasira zitaisha. Kwa hiyo kama ni spouses, tuendele tu, hata sisi kuchukulia kwetu grief ni tofauti. Hata mke na mume, kama ni mtoto, baba atachukua tofauti, mama atachukua tofauti. Kwa kama ni mmoja amezama kwenye hili dimbwi la grieving, spouse anatakiwa kusaidia. Hata kama ni ndugu, ni mzazi ameondoka, level yetu ya kupokea mambo ni tofauti. Kwa kama mmoja wetu ana hiyo changamoto, tumsapoti ili aweze kuvuka salama. Turuhusu, kwa sababu tukijua kabisa hiyo ni process, na katika hiyo process kulia, kukasirika, kuuliza maswali ni kitu cha kawaida. Lakini kitu kingine, mpeleke polepole kwenye ukweli, mwambie uhalisia.
Msaidie hatua kwa utaratibu kumwambia kwamba kwa mfano aliyefariki hawezi kurudi. Hatuwezi kubadilisha hiyo situation. Hayo ni yale maji yaliyomwagika, hayawezi kuzoleka tena. Kwa hiyo taratibu, wakati akiwa anaonyesha hisia zake, tumwambie tushukuru Mungu, tukubaliane kwa sababu hicho kitu haziwezi kurudi tena. Na hatua za taratibu, kwa mfano kama ndio leo leo kimetokea na yuko kwenye hiyo shock, msaidie kwenye reality kwamba sasa hili limeshatokea, kwa sababu kuna wengine hawataki hata kuandaa mazishi, kwamba haamini, yani haamini. Kwa utaratibu anza kumpeleka kwenye kuandaa, kwa mfano ni mazishi, ili tuzike kwa heshima, andaa mazingira ambayo ataweza kumfanya aweze kukubaliana na kuona ni kweli kwamba ise hili jambo ni kweli. Kama mwili uko mochwari, anaweza akaenda akatembelea, akaona tena. Ni katika hatua za kumwambia kwamba hichi kitu kilichotokea ni ukweli na ni uhalisia na hatuwezi kurudi tena. Kwa hiyo tujaribu taratibu, tufanye maandalizi madogo madogo, yani aweze kuanza kukubaliana na hiyo hali. Na tusisahau pia kwamba katika hali kama hii mara nyingi kuna watu wanakataa hata watu kuwa nyumbani. Anaweza akasema nataka watu wote waondoke, nataka kubaki peke yangu kwa sababu si, yani this. So sometimes tunatakiwa kuheshimu, halafu taratibu watu wa karibu wanakuja na kuanza kumwambia kwamba yani hata ukifukuza, the way siku zinapozidi kwenda ndio siku ambapo tunapeleka tuna prolong msiba, tuende nao taratibu hawa watu ambao wamepata shock ya kile kifo cha mapema. Nakumbuka hichi kifo pale kinapotokea, immediately hizi dalili zinaanza kujitokeza: hasira, denial, kukasirika, sijui kunini, hizi zote unazikuta zinakuja hapo. Sometimes hata kama mtu hajazikwa, kuna mtu anaweza akasema uacheni huo mwili hapo hapo, kama ni kitandani uacheni kwanza, bado hajakubaliana. Kwa hiyo tuende nao taratibu. Lakini vile vile tusisahau kukumbusha kwamba hiyo shock aliyokuwa nayo ni kitu cha kawaida, na hiyo haimaanishi kwamba yeye ni dhaifu au haimaanishi kwamba yeye hawezi kuhandle vitu. Tuwakumbushe tu kwamba hiyo shock ambayo yuko nayo ipo, ni ya kawaida, inatakiwa kuwepo, na huo ndio ubinadamu. Hata wewe leo ukiona kitu cha ghafla, kikombe tu kikidondoka pap, kiki nani, unashtuka, ijekuwa mtu kupotea. Kwa hiyo tuwape mifano halisi kwa upendo na upole, sio tu kwamba yani kubaliana wewe, kubaliana. Anakubaliana vipi? Twende nao taratibu tu, usikilize maswali yao, tuwape majibu, tuwape moyo ili waweze kukubaliana na huo ukweli. Lakini vile vile tusisahau kutafuta msaada kwa wataalamu. Ni vizuri kabisa lete wataalamu ambao wanaweza kuongea naye, wataalamu ambao wanaweza kumpa sapoti, wataalamu ambao wanaweza kusaidia pale ambapo inabidi, wataalamu wa saikolojia, washauri wa kiroho, au hizi support groups kama mna kikundi chenu, sio cha wababa, kikundi cha wamama, ndio wakati wake hapo. Watoto tusiwasahau, na wenyewe pia wanahitaji hiyo. Ninachoweza tu kusema kwamba ninafahamu kwamba sudden death, sudden loss au kifo cha ghafla ni kigumu zaidi kuliko maneno haya ambayo mimi ninayaongea hapa leo au neno lolote ambalo naweza kuliongea kwa sasa hivi. Lakini tu nataka nikuhakikishie kuwa wewe ambaye unapitia kwenye hilo hauko peke yako. Na hali yoyote ambayo unaipitia sasa hivi ni ya kawaida, kwa sababu wewe ni binadamu na ubinadamu ndio huo ambao unapitia sasa hivi. Hii ni safari, ni safari ambayo hakuna anayepaswa kupitia peke yake. Na ni safari ambayo kama imepangwa kutokea, hatuwezi kufanya chochote ili kuzuia. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba msaada upo. Msaada upo. Kuna marafiki usiwachukulie poa. Kuna familia usiiache nyuma. Kuna dini usiisahau. Lakini kuna wataalamu kama sisi ambao tupo, tunaweza pia kukusaidia. Na kupitia kwenye Grieving 101 tunasema tunajenga kijiji cha matumaini, kijiji cha faraja, kijiji ambacho tunaamini kila mtu amepitia kwenye kitu kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni mahali ambapo tunaweza kushirikishana, tunaweza kuelewana na tunaweza kushare stories zetu, kwa sababu nilichopitia mimi miaka 2 iliyopita, mitatu, minne, miezi iliyopita, leo hii kuna mwenzangu anapitia na amepata bahati ya kuweza kupita kwenye channel yetu hii. Anaweza akakusikia hata wewe. Unayo nafasi ya kuongea naye. Tuambie ulipitaje, tuambie ulivukaje, tuambie ni nini kilitokea, ni nani alikushika mkono na ni kwa namna gani uliweza kuruhusu maisha yako kuweza kuendelea.
Kabla hatujamaliza leo, kabla sijamaliza hapa, nataka tu kukuacha na swali. Je, umewahi kumpoteza mtu kwa ghafla? Ulijisikiaje siku ya kwanza ulipoipata hiyo habari? Ulijisikiaje? Ulipata nguvu? Uliishiwa nguvu? Ilikuwaje? Kindly tushirikishe hata kwenye comment, tushirikishe ili mtu ambaye anapitia hicho ambacho unakipitia wewe leo aweze kujua kwamba siko mwenyewe, kuna watu walipitia kama hii, kwa sababu kushirikishana ni kusaidiana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kushare video hii ili ambao wanapitia au wamepitia bado wamezama hapo waweze kuingia na kushirikiana na sisi katika familia yetu ya Grieving 101. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena kwenye episode ijayo, kumbuka kwamba grieving sio udhaifu. Grieving ni ushahidi kwamba una upendo wa hali ya juu, unajali na una moyo na wewe ni binadamu. Kwa hiyo kuomboleza ni kitu cha kawaida sana. Mimi ni Hilda Ngaja, mpaka wakati mwingine, kwa heri. Kumbuka tu pia kwamba tuna page yetu ya Instagram inaitwa Grieving 101 Tanzania. Nenda kule, ka like, ka share, ka subscribe. Kuna tips pia ambazo kule tunatuma.